Haya ndugu yangu, nza wapi? Naona siku hizi nakuona mbio nyingi tu.
Kaka, naenda kuchukua fomu ya kugombania ubunge katika jimbo letu la Kwacha Hakuchi.
Kwacha Hakuchi utugombanie we kwa lipi? Naona wataka nionyesha maajabu kwamba wewe utuongoze sie, kwani sie tunkwa mabata, maana mabata ndio wayakutayo ya mbele, mamengo ayu nyuma. Sasa sie hatu mabata au kunaona uko nyumbani ndio siku hizi wamuongoza huyo jamaa na huku mtaani kote wataka kutawale.
He kaka, na wewe bado upo nyuma tu. Najua umesoma ukaelimika zaidi ili unipe sapoti. Kumbe na wewe bado. Kwa taarifa yako, wanawake kugombania uongozi ni haki yao. Unaweza kuwa sheha, diwani, mwakilishi, mbunge na hata rais na ukafanya kazi sawasawa na mwanaume. Hakuna kizuizi chochote kaka.
Kwa hiyo kushatufanya sie hatuna nguvu tena, nye watu wake ndio mliona nguvu kuliko sie. Ah, mimi sijaona hapo jambo kama hilo.
Na kaka, unatakiwa unisapoti, jimbo letu lipo nyuma sana.
Ndugu yangu, kumbe bado uko nyuma sana. Yaani kabla ya kumpongeza na kumsapoti dada yetu ili aweze kuwa na kiongozi, huoni jimbo letu bado liko nyuma?
Kwani yeye huyo mtu nke ndiye anayetengeza hizo barabara au hayo maji ndiye aliyesababisha yakaja?
Sasa nikuulize tu. Hivi kuna sehemu ambapo pameandika kwamba hata kwenye katiba yetu kwamba mwanamke hapaswi kuwa kiongozi?
Haipo.
Sasa kama haipo, na mwanamke anapaswa kushika nafasi ya uongozi kama mwanaume anavyoweza kushika uongozi na akaenda kutetea hoja na kuwawakilisha wananchi wake. Sasa na mwanamke ana uwezo wa kwenda kule kuwawakilisha wananchi, na hasa hawa wanawake wakienda huko wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Wajua kwa nini mimi nilikuwa nakataa uongozi? Kwa sababu naona hata kuja tuongoza mpaka huku majumbani kuwana tunaambiwa kwamba arijalu kawamuna ala nisai. Sasa wanaume wawe viongozi. Sasa naona mambo yaenda kinyume nyume, ndio maana nikasema kwamba yeye anatakikana awe nyumbani asiwe mgombea.
Kuwa nyumbani ni sawa, na hata akiwa kule kiongozi, kama mwanamke, sifa ya mwanamke itabaki pale pale. Kwa hiyo majukumu atayasimamia ipasavyo, sivyo dadangu?
Ndiyo.
Aha, basi mimi nilikuwa sijajua, nitaka munielimishe ili na mimi nielimike, ili na wengine niwaambie kwamba ili tupate tuwaambie na wanawake wengine waliomo kwenye jimbo letu la Kwacha Hakuchi wakachukue fomu haraka iwezekanavyo kabla mambo hayajakuwa ya kuwabana. Kwa hiyo saizi wakati watu washakuwa ndio muda mwafaka kuchukua fomu tu, basi tuwaambie watu wake nao waende watoke majumbani mwao wakachukue fomu waje wagombanie ili jimbo letu na sie liwe na maendeleo kama ya wenzetu.